Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wa Zari na wao wameweza kuipata video ya Tanasha Donna aliyofanya surgery ya mdomo. Kama unavyoendelea kuitazama hapo, ni moja kati ya video ambayo mashabiki hawa wa Zari wameweza kuiposti kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Sasa baada ya video hiyo, mashabiki hawa wa Zari kuiposti, waliandika ujumbe wakianza kwa kusema kwamba Tanasha alikuwa na mdomo mzuri sana mashallah. Tanasha Donna Oketch alikuwa na mdomo mzuri sana mashallah. Wakaendelea kwa kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba sasa you can imagine the security ya lips alionayo Pungi. No wonder kila interview anaziba mdomo wake. Hapa na wanamzungumzia Hamisa Mobetto kwamba yeye kila interview anaziba mdomo wake. Ila hawa mastaa huwa wanatuogopa sana sisi wa Mbeya, akaweka emoji za kucheka. Nikikumbuka the way tulimwandama mama Manunu kwa kumuita nyumbu, akaweka emoji za kucheka, kaenda akakata nyama zote, sasa hivi kawa kama mjusi. Wameanza kwa kuzungumzia issue hii ya Tanasha Donna Oketch kwamba alikuwa na moja kati ya mdomo mzuri sana. Ni warembo ambao walikuwa na midomo mizuri sana, lakini ni kama vile timu Zari, kama vile mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady hawajakubaliana na surgery hii ambayo ameifanya Tanasha Donna Oketch. Ndio maana wameanza kwa kusema kwamba alikuwa na mdomo mzuri sana mashallah, lakini wakarusha kijembe kwenda kwa Hamisa Mobetto, lakini wakarusha kijembe kwenda kwa Wema Sepetu. Mashabiki hawa wakasema kwamba sasa you can imagine the security ya lips alionayo Pungi. Pungi hapo wanamzungumzia Hamisa Mobetto. No wonder kila interview anaziba mdomo wake, akaweka emoji za kucheka. Lakini ila hawa mastaa huwa wanatuogopa sana sisi wa Mbeya, akaweka emoji za kucheka. Nikikumbuka the way tulimwandama mama Manunu, huyu ni Wema Sepetu sasa, kwa kumuita nyumbu, akaweka emoji za kucheka, kaenda akakata nyama zote, sasa hivi amekuwa kama mjusi. By the way, mashabiki hawa hawapendezwi kabisa, hawapendezwi kabisa na issue hii ambayo Tanasha Donna Oketch ameamua kufanya surgery. Lakini mashabiki hawa hawa wakaendelea kuandika maoni yao, akasema kwamba ni moja kati ya wadada ambao walikuwa ni warembo na walikuwa wamebarikiwa kuwa na midomo mizuri na lips nzuri sana. Sasa hizi amejiharibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio hiyo. Something big is coming. Mdomo umekuwa kama nini tusielewi. Lakini aliyemshauri Tanasha Donna Oketch kufanya surgery atafutwe apigwe risasi mbele ya soko. Unaambiwa aliyemshauri Tanasha Donna Oketch kufanya surgery basi atafutwe apigwe risasi mbele ya soko. Yani atafutwe apigwe risasi mbele ya soko kwa kumshauri Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya surgery. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, mwanzo alikuwa ni moja kati ya wanawake warembo sana, lakini sasa ameuharibu mdomo wake kweli kweli. Unaambiwa Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mrembo kweli kweli, alikuwa na lips nzuri haswa, lakini kwa sasa unaambiwa ameharibu mdomo wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba by the way, hauwezi ukampangia mtu cha kufanya, yeye ndo ameona ni jambo sahihi hilo. Naambiwa by the way, huwezi ukampangia mtu cha kufanya, yeye ameona ni jambo sahihi hilo. Je, wewe unazungumziaje issue hii ya Tanasha Donna Oketch kufanya surgery ya mdomo?